Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kutoka kuwa dancer mpaka kuingia kwenye muziki na tayari ana kazi Sina Msosi ambayo iko mtaani inasumbua sana. Tunafahamu tuko pia kwenye kipindi ambacho muziki wa mapiano unafanya vizuri pia. Chino ameamua kuwapa mashabiki zake aina hiyo ya muziki. Niko naye hapa, utafahamu mengi, nini hasa kilimvutia kwenye muziki, kwa nini hichi ambacho anakifanya ameacha kudance, utafahamu mengi. Chino, inakuwaje?
Shwari bro.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona mwa kinyonge sana? Umelala studio nini?
Kuna ukeshaji fulani ulitumika mpaka mida saa 6 6 saa 7 hivi. Kwa hiyo bado nina hangover usingizi kidogo, yeah.
Tunaendelea na project au kuna kazi umeshirikishwa au ulikuwa ukishiriki katika kuzifanya?
Zipo kazi ambazo tayari nishashirikishwa na ma DJs wakubwa. And pia na kazi zangu binafsi za muendelezo ambazo zinanifanya nashindwa kupata usingizi pia, yeah. Yeah.
Ukitaja jina la Chino Kid wengi wanafahamu au wanamfahamu kama dancer, lakini umehamia kwenye muziki. Mtu pe kidogo, safari ilikuwaje? Nani ambaye alikushawishi? Nini hasa ambacho kimekusukuma kuingia kwenye muziki?
Kilichonishawishi ni kuendelea tu kupush dancing kwa sababu hata muziki naofanya bado naofanya kwa ajili ya dancing. Yaani kila kitu ni bado dancing kabisa. Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho kimenishawishi ni muendelezo wa dancing, kuendelea kuipush dance iendelee kwenda mbali zaidi. Yeah.
So mara nyingi sana pia mmekuwa mkipata nafasi ya kuzungumza nini hasa kinahitajika au nini hasa kinakosekana kwenye dancing Tanzania, mpaka hatuoni yale mafanikio ambayo wewe pia umeona kama hamjafikia hivi mpaka umeamua pia mwenyewe uingie front kwa upande mwingine.
Kitu ambacho kinasababisha ni kiko wazi. Sisi ni bado hatuna huo official kabisa kwamba dance ni watu ambao wanatambulika labda kwa serikali, wana mapato yao na nini, ni bado hivyo vitu sisi ni bado kabisa, unaelewa? Tofauti na wenzetu nchi zingine, Nigeria, wapi wapi, unajua madansa ndio wanaongoza kwa hela. Unaona mtu kama Marekani, dansa wa Marekani anakuwa staff, anakuwa na hela zaidi. Nigeria dansa anakuwa star na anakuwa na hela zaidi, lakini kibongo bongo ni bado, kutokana na hatujapewa huo official kabisa, ni kwamba serikali imetambua kuna kitu kinaitwa dancing, kinahitaji support, kinahitaji uwekezaji, kinahitaji nafasi kubwa, ni kupewa nguvu kama inavyopewa vitu vingine. Ndio sisi bado, ndio maana kuna kuwa na ufinyu huo wa madansa kuwa na mafanikio.
Ni mtu aina gani unamhitaji, kiongozi labda au chama cha dancing Tanzania au nini hasa ambacho nyewe mnakihitaji ili kuwe kuna huo uwakilishi wenu mtambulike? Nimeona pia mwaka huu hapa, mwaka jana actually kwenye tuzo pia mmetambulika na mliwekwa kwenye kipengele.
Yeah. Ni kweli, lakini nahisi waliweka tu ili mradi vitu viwe vingi, vivutio viwe vingi, kwa sababu unajua tunzo haikuwepo. Kwa hiyo ibidi kazi ya kuzitunza kuna kuwaga na idea tofauti, na hisi ndo akaona idea pengine hiyo ya kuwa na madansa pia inahitaji, kwa sababu dancing sasa hivi huwezi kuikwepa, ndo kitu pia ambacho kime take over duniani. Unaona kuna nyimbo nyingi zinahiti duniani tunazijua kupitia labda vitoto vinacheza au dancing fulani inacheza. Kwa kisha kuwa kitu kikubwa afu wao wamekiona wakukitolea macho au kukipa usamani, kwa hiyo ilibidi tu wakiweke kwanza, ila nahisi hawajajipanga vizuri. Mwakani watajipanga vizuri. Yeah.
Kuna maswali kama ni dancing tu ndio inayemweka Chino Kid mjini au kuna kitu gani kingine ambacho anakifanya? Na anafanya fanyaje ili tunazidi kumuona jina linazidi kukua?
Akiukweli kusema kwa Mungu, kinachoniweka mjini ni dancing tu, na namshukuru Marioo kwa kuwa pia naye tofauti. Kwa maana ukimtoa mabrother kina Diamond, ukatoa kina Ommy Dimpoz zamani ambao walikuwa wanawakea madensa yao vizuri, Marioo pia naye ameamua kufuata hizo nyayo kidogo, ananifanya mimi na survive vizuri, ndio maana nimeweza kufanya hata kitu kingine. Yeah.
Dancer official Marioo ni wewe peke yake au kuna watu wengine? Au wewe ndo kaka ambaye unabidi uhakikishe hao wadogo zako wengine na wenyewe wanapata au wanaishi vizuri?
Yeah, kwa hiyo official niko mwenyewe, ila niko na wenzangu ambao tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi waga ndo nasema bana bro, huyu yuko sawa, huyu tunaweza tukafanya naye sawa, huyu yuko sawa, huyu tunaweza tukafanya naye kazi ya. Yeah, kwa hiyo kila kitu waga na kiarrange mimi kwenye upande wa dancing. Yeah.
Umemzungumza Marioo hapo, ni msanii pia ambaye alikuwa anaonekana kwenye kucheza sio sana. Chino amembadilisha vipi Marioo mpaka sasa hivi tunaona ni moja kati ya performers wazuri sana kibongo bongo?
Nimebadilisha kwa kiasi kikubwa, yeye mwenyewe anafahamu, hata na nyinyi mlikuwa mnaona jinsi ambavyo anaanza show zake za kwanza na sasa hivi. So yeye mwenyewe anajua ndugu yangu, ananipenda, nampenda sana.
Na hatujawahi kukosana. Wewe fikiria mtu mna miaka 3 sio 4 tangu mwanzo kufanya kazi, hata kukwaruzana ile haijawahi kutokea. Kwa hiyo nadhani hapo utajua ni upendo uliokuwa kiasi gani mpaka sasa hivi naamua kujipush. Unajua sababu pia kunikuta nafanya muziki, yeye mwenyewe anafahamu ni kuendeleza dancing, kwa sababu yeye mwenyewe pia anatamani mimi niwe na muendelezo kupitia kitu changu ninachokitamani. Unanielewa? Lakini kibongo bongo mwenyewe anajua kupitia tu kudensi tu mimi ni ngumu kuendelea kutangaza kile ambacho mimi nakitamani kukifanya.
Ipo hiyo kweli kibinadamu watu hawagombani kabisa yani. Wewe na Marioo mnaishi maisha gani?
Ipo ndo kama mimi, yani ipo kabisa. Yani unajua mkishaishi kwa kupeana mipaka, kila mtu akampenda mwenzake kutoka moyoni na mwenzie akajua. Yani unajua ile unaishi na mtu unajua, ukimwangalia tu unajua mwanangu sasa hivi Mula anahitaji nini? Nikimwangalia mwanangu sasa hivi Mchaga anataka nini? Yani unajua zile kwa unakuwa uvuki kupitiliza wala mkosee heshima pia. Hata utani tunataniana, lakini hatuna ule utani kupitiliza kabisa. Unaona do ile ndio inakuwaga inasababisha dharau. Sasa si vile vitu hivyo. Mara nyingi tunawaziana mazuri, mara nyingi tunashauriana vitu vizuri, mara nyingi tunaombeana mambo mazuri. Kwa hiyo ndio maana ukuta uadui unakuwa unakaa mbali.
Unamuelekeza pia na anakuelewa.
Ya, tunaelekezana sana. Hata yeye ananielekeza mimi sana vitu vingi. Mimi niko na delay vitu vingi bro. Ina maana hata mimi mwenyewe mpaka kwa Chino ningekuwa tu ndio nyuma Marioo nacheza, lakini nisingekuwa Chino aliokuwa sasa hivi bila yeye kuwa na nguvu yake. Ananiambia Chino unatakiwa ufanye hichi. Mpaka tunagombana kabisa, ananigombeza, yani anachukia ile fanya hichi Chino. Lakini ni kitu ambacho leo naona faida yake na nadhani yeye mwenyewe anafurahi kwa vile ambavyo nimesikiliza na nimeendelea kufanya.
Kuna namna yote Chino asingekuwa na Marioo tusingemsikia kwenye muziki.
Unaweza kusema yes au no, kwa sababu Mungu ndo alikuwa anajua. Unajua bro, Mungu ndo alikuwa anajua. Yaani yeye ndo mwenye siri yote. Pengine bila Marioo nisingesikika tena, au pengine hata asingekuwa Marioo ningesikika tu kwa namna nyingine. Yeah.
Dancers tunao wengi, lakini hapo zamani tulikuwa tunasikia jina moja sana, tunamsikia Moze Iyobo sana, Moze Iyobo sana, lakini baadaye ikaja imekuja kwa tofauti, kuna majina mengine tunasikia lakini yamezidi kuwa yale yale. Kwa nini hatuna madancers wengi ambao pia wenye majina kama ambavyo yako yenu na wengine?
Ni kweli, na ndo maana ni kweli unachokisema bro, na hiyo inatokana na ufinyu wa kupeana, ya kupewa nafasi, au ufinyu wa kufikiria, kujifikiria wewe bila kufikiria pia wenzio. Na hicho kitu ndio unaona mimi pia nakipambania, na msanii wangu amekubali hilo kwamba nilimwambia kabisa lazima mimi pia nipambane na wenzangu, sio kwa sababu wewe unanipa mimi 500,000 600,000 nakula. Kuna wenzangu wanafanya kitu kama changu mimi wanakosa chakula, hawapati hata 100, wanadhulumiwa. Unanielewa? Kwa kuna njia nyingi za kuweza kusaidia wenzangu, ndio maana nikaona nimeamua kufanya hivi. Najua nikiwa nayo mimi mwenyewe hata milioni 10 ni ya kwangu imeingia. Nikisema hii naigawa 500,000, milioni 5 kwa wenzangu, ina maana nakuwa ni mimi kwa moyo wangu. Ushanielewa sijui? Kwa maamuzi yangu, tofauti na kumuomba Marioo labda naomba milioni 10 niwagaie madansa wenzangu, hiyo itakuwa ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo hiyo inasababishwa na ufinyu. Yaani wewe kama msanii wangu, au sio, unashindwa kunipa fursa mimi kufanya vitu vingine niweze kusaidia watu wengine. Aidha inawezekana pengine sio kipesa, lakini hata amekwambia bwana kama unaweza kukuta, unajua ile kuna vitu vingi unaweza kumfanyia mtu akaweza kusupport watu wengine. Na maana mwenyewe kama hayuko vizuri sana hawezi kuwa na nguvu ya kusupport watu wengine. Yeah. Ila wapo pia ambao walipata nafasi wakajiwazia tena wao tena bila kukumbuka watu ambao wamewasupport na wamewafanya wamefika sehemu fulani. Ndio wao pia wameendelea tena kuwa wachochezi wa kuwabana tena wenzao, kuwadhulumu wenzao. Kwa hiyo imekuwa imewakatisha tamaa madansa wengine. Unaona kuna madansa wakali zamani, sasa hivi wafanye vizuri kwa sababu wamekata tamaa kwa dance kutokana walikuwa wanahangaika na madansa wenzao, lakini kilichotokea kimekatisha tamaa. Yeah.
Unaweza kunitajia vijana wawili ambao walipita mikononi mwako au uliwainua na sasa hivi wanafanya vizuri, either wanashukuru au pia kama hawajakushukuru au vipi?
Kaka wengi kuhusu mimi wengi. Unajua zamani ilikuwa ina take over wasanii wote, madansa wao nini walikuwa ni kutoka Temeke. Zamani Temeke ndio walikuwa watu ambao wana take over Temeke, mabibo wanacheza kwa wasanii wakubwa, madansa wa Temeke, wao ndio walikuwa kila kitu, THT wapi. Lakini mimi ndo nimebadilisha hilo pigo. Mimi ndo nimebadilisha, sasa hivi imekuwa Tabata. Karibia unaona wote madansa wakali wa Tabata, karibia wote mimi ndo nimepita kwenye mikono yangu.
Kina Posh Boy, Daddy Boy, Papi SK, sijui nani, yani karibia wengi wengi wengi. Na wengine wanatoka, kuna kidogo inaitwa Kidogo Noma, hicho ndio nimekitoa mwaka juzi tu, mwaka jana si hapa, nacho kinafanya vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Na wao pia wanaizungumzaje au wanaizungumzaje career yako hii nyingine ambayo umeamua kuingia? So washikaji wanaofanya nao kazi, hata wasanii pia ambao uko karibu nao, Brother Aba, Marioo anasemaje?
Aba ndo ana Aba muda wote. Yani Aba muda wote ana support na ananiunga mkono kwa 100% na wanafurahishwa kwa sababu wanaijua ndoto yangu ambayo naiwaza kila siku. Na hicho na imani wao pia ni wapenda watu, unanielewa eh? Kwa sababu mimi haiwezekani mimi nakuwa namuelezea kitu ambacho nakifeel cha kusaidiana na watu au kusaidia watu, lakini kupitia mimi mwenyewe na kari yangu na wao wakakubali kuisupport, na maana pia nao wanahusika katika huo mchango. Kwa Aba na support 100%, Marioo ndo kabisa. Nadhani wenyewe mmeona video siku inatoka niko naye na yeye ndo kaanza kupandisha kwenye Instagram yake. Yeah. Kwa wana mchango mkubwa sana, mkubwa sana. Kaposti mara mbili video kama yake mzee.
Kama yeye ndo
Kama yeye ndo kaachia project.
anahusika kubwa sana hiyo kwa upande wako.
Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana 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 sana.
Okay. Juzi tuliona picha ya Marioo na Diamond. Actually comments zilikuwa ni nyingi sana na kila mmoja alikuwa akiongea la kwake. Familia ya Bad Nation nafikiri ilifurahi pia kuona vile, lakini kila shabiki alikuwa na comment ya namna yake. Marioo hatumuone akiwa na upande wowote, amefanya kazi na Harmonize vizuri, tumuona kwenye video ya Alikiba ni Teke fresh, yuko na Diamond. Inakupa tafsiri gani kwenye muziki wetu na kwa nini wasanii wengine wanashindwa kuwa hivyo? Labda
Kwanza hakuna swali zuri unaniuliza kama hilo bro. Cha kwanza namuombea sana, namuombea sana Marioo, namuombea sana kwa sababu ndo naona ndo kizazi ambacho kitakuja kurudisha usawa na upendo wa hali ya juu sana. Unanielewa bro? Mimi nimeishi naye Marioo takriban sasa miaka 3. Sijawahi kumuona chembe chembe yote ya unafiki au kumuona labda yuko na upande wowote ule. Ushanielewa sijui? Na mimi ndo kitu ambacho hata mimi pia nakipambania kila siku, namuombea asibadilike. Unaona? Hata mimi sikupataga nafasi ya kukaa karibu sana na Brother Diamond. Nafikiri juzi ile mimi pia nilikuwepo, nadhani si mliniona pale. Yeah. Nilikuwepo na tulivyoondoka pia nimegundua wote ni watu poa sana. Ni watu poa sana tu. Ni watu tu kujua kwamba hawa watu nyuma ya kamera wanavyowaona ni watu ambao wanaishi vipi. Ushanielewa? Kwa sababu pia wanaofanya wanakuwa vile pia ni watu. Unanielewa bwana? Kwa ni watu tu kujitambua, kutoa haya matabaka ambayo wao wanayawaza mtaani. Hawa watu wako tofauti kabisa na wao wanavyofikiria. Watu ni watu wako humble sana. Nadhani nyinyi wenyewe mnafanya kila siku interview na Diamond, Alikiba, Harmonize. Ni watu ambao wako humble wote, wako humble sana yeah.
asilimia moja ingekuwa Diamond pale ingekuwaje? Kama ambavyo Salamu alitufichulia ile siri, ingekuwaje?
Ai, ingekuwa noma zaidi kwa sababu sasa hivi tena hamna muda wa kuchelewa. Mabraza bidi wakae na wenyewe pia wafikirie, waache zama zile ambazo wajue madogo, jue waliosababisha hivi vitu vyote ni hawa wasanii wadogo pia. Zamani unaona kama Brother Baraka Ali alijitahidi kumsaidia Brother Baraka, lakini baadaye akamkosea heshima. Unanielewa? Kwa ile kitu inafanya inawatisha hawa wasanii wakubwa kuwasaidia wasanii wadogo. Sasa kwa ile karne ndio iliharibu, ile karne ya katikati ile kina Mo Music sio ni ile ndio iliharibu imani kwa wasanii wakubwa. Ikaja kuwaasili watoto wa sasa hivi. Na nielewe new generation ya sasa hivi ndio akina Marioo akina nani. Kwa hiyo wanashindwa kuaminika kwa haraka. Sio kwamba na imani kabisa mabro wanapenda kufanya kazi na wadogo zao, wanapenda wanachokifanya, si ndio bro? Ila wanashindwa kuonyesha love kutokana na madonda waliyopata. Lakini sio muda tena wa kuwaza hivyo vitu. Kama wao wanahisi feeling zao zina imani kufanya kazi na Marioo au na msanii yote mwingine ili kuendelea kusongesha gurudumu, wafanye naye tu, wasisite, kwa sababu wakifanya watu wanaona bwana Diamond kamsaidia mtu fulani, bwana Alikiba kafanya ngoma na Marioo jamani, au Alikiba kafanya ngoma na Kusa, watu wanaona na appreciate. Kwa hiyo yule dogo atakavyobadilika haitomuasili hali. Leo yeye Baraka Da Prince na Brother Ali, nani ameathirika na tatizo? Anazidi kupanda juu. Kwa hiyo ni wasisite, kama unaona kufanya kitu na vijana hao wafanye nao tu. Mmoja akikosa heshima itamuasili yeye mwenyewe, kwa sababu watu wanaona bwana bro alifanya naye na bila Yeah. Yes.
Ziko ngoma ngapi studio mpaka sasa hivi? Maana hiyo Sina Msosi ni ya kwanza, afu ya moto, afu amapiano fulani hivi. Ziko ngapi nyingine?
Ziko nyingi kwa kiukweli zina mwendelezo, lakini wote mwendelezo ni kwa ajili ya dancing tu, kusambaza staili. Kama kuna goma lingine linakuja inaitwa Kiingereza, ili na staili yake. Yaani nia na madhumuni ni kuendelea kupush staili zetu Tanzania, na sisi tuwe wajue kwamba kuna hizi staili zinatoka Tanzania na kuna nyimbo fulani. Unajua hizi nyimbo za hizi yes, yes bro.
Vijana wameanza kuteka sana. Kuna challenge ndio zinaonekana ni za nyimbo fulani na vitu vingine.
Yeah, ni kweli.
So unataka kuibadilisha ikaja na kwetu pia.
Yeah. Na kwa sababu gani nafanya hivi? Kuna staili zingine tunazicheza za kwetu, lakini zinavyosambaa kwenye viclip, unajua viclip vinasambaa kuliko kitu chochote. Wanaziona, wanazimodify wao, wanaziweka kabisa katika video zinakuwa official. Kwa hiyo kana tena sio za kwetu, za kwao.
Nyinyi mnarudi na hiyo sana.
Kwa yes, kwa ndio maana tumeamua kufanya hichi ili kuendelea kutetea na tasnia yetu ya dance kwamba bwana na sisi tuna vitu vyetu. Unaelewa bwana? Unaona kama Akachua ni style. Umeona nyimbo inaondoka na style yake. Akachua. Umeona bwana? Kwa ni vitu lazima kwa ni vimix kwenye muziki ili tuendelee kupasua mawingu tuondoke.
Anataka muziki wa Chino sasa hivi anaupataje?
Upo kwenye digital platform zote. Uko kwenye digital platform zote.
Anataka kazi za Chino sasa hivi anazipata vipi?
Ziko katika digital platform zote. YouTube ukiandika Chino Kid, Spotify, au sio bana? Ukiandika Sina Msosi itakuja, Apple Music, Boomplay, Audiomack, sehemu zote zote zote. Yeah.
Asante sana kwa time yako, my brother.
Asante sana. Na Instagram bila kusahau Instagram Chino underscore Kid 7. Chino yangu, yani Chino Kid yangu ina 7 moja tu mwishoni. Kwa hiyo Chino underscore Kid 7. Yeah.
Kiingereza kimechangiwa na hizi DM za wazungu wazungu kuwa nyingi au Kiingereza imetoka toka vipi?
Hamna, unajua mimi
Au tuko kwenye kujifunza pia lugha?
lugha naigonga vizuri, English waga nagonga vizuri, ndugu zangu wanajua naoishi nao. Hata ndugu yangu Toto Badi, Mario bosi wangu anajua na kigonga sana English, na namsaidiaga hata tunapokutanaga na wazungu watu kwa tunasafiri. Is yes no is responsibility of the citizen.
Una
Nazigonga sana. Kwa hiyo niko vizuri kwenye English. Yeah.
Poa poa Chino, asante sana.
Asante pia bro.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.